Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usiku kuamkia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019 umefanyika ugawaji wa tuzo za MTVEMA Awards huko nchini Hispania. Tuzo hizo zimetolewa nchini Hispania na wasanii mbalimbali kutoka kila kona ya dunia waliweza kujumuika pale, of course, na wengine ambao walikuwa mbali na pale majina yao walikuwa pale kutaja katika vipengele tofauti tofauti ambavyo walikuwa wanawania. So katika usiku huo kwa upande wa East Africa tulikuwa tunawakilishwa na HARMONIZE ambaye yeye aliweza kuingia kwenye kipengele cha Best African Act, kipengele ambacho kwa HARMONIZE alikuwa anachuana na wasanii mbalimbali kutoka Afrika kama BURNA BOY, Nasty C, Teni Tufan na Prince Kaybee. Sasa waandaji wa tuzo hizo za MTVEMA Awards wameweza kumtangaza mshindi katika kipengele hiki, na kwa upande wao wameweza kumtangaza BURNA BOY akiwa kama mshindi katika kipengele cha Best African Act na kuwabwaga wasanii kama HARMONIZE, Nasty C, Temi na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Prince Kaybee. So habari ndio hiyo, kama walikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijumuika kwa pamoja, wa Tanzania na wana East Africa waliojumuika kwa pamoja kumpigia kura HARMONIZE katika tuzo za MTVEMA. Tumeikosa tuzo hiyo ya MTVEMA na imeenda nchini Nigeria, huku BURNA BOY akiwa ndiye ambaye anapeperusha bendera katika kipengele hiko cha Best African Act kupitia tuzo za MTVEMA. Unadhani ni kwa nini HARMONIZE amekosa tuzo hizi za MTVEMA? Kwa sababu ukiangalia kwa nchi za Afrika Mashariki tulikuwa tunawakilishwa na HARMONIZE pekee, nchi tano za Afrika Mashariki. Kitu ambacho kama wote tungekuwa tumejumuika kumpigia kura HARMONIZE, basi moja kwa moja HARMONIZE angeibuka kidedea katika kipengele hiki cha Best African Act.